Una jumla ya vituo 76. Shinyanga Manispaa 64 na Shinyanga DC 12. Vilivyosajiliwa ni vituo 41, ambapo manispaa ni vituo 39 na Shinyanga DC viwili. Hivi ni vile vinavyofahamika, lakini vipo vituo vingi ambavyo vimeanzishwa na kuendeshwa kiholela, yaani tunaita vituo bubu. Kupitia umoja huu, huduma hii ya malezi ya watoto wadogo mchana imeleta mafanikio makubwa kwa jamii kama ifuatavyo. Mafanikio. Kwanza kabisa, kuongeza na kukuza uelewa kwa jamii, wazazi na walezi kupitia vipindi redioni, maadhimisho ya shughuli mbalimbali za kiserikali juu ya umuhimu wa vituo vya malezi ya watoto wadogo mchana na kupeleka watoto kwa lengo la kupata uchangamshi wa awali kwa ukuaji timilifu wa mtoto. Umoja huu umesaidia kuongeza idadi ya vituo vilivyosajiliwa kwa kuhamasisha wamiliki kufuata sheria na kusajili vituo kwa kushirikiana na ofisi ya mganga mkuu, divisheni ya ustawi wa jamii. Tatu, tumefanikiwa kufuatilia na kuhakikisha changamoto za wamiliki zinapata ufumbuzi kwa kufuata mamlaka husika na kueleza changamoto, kuomba kupatiwa mfano gharama kubwa za leseni za biashara katika vituo hivi ambapo mwanzo ilikuwa ni shilingi 300,000 na sasa imepunguzwa hadi shilingi 80,000 kwa Shinyanga DC. Tumefanikiwa kubaini na kuibua vituo vilivyoanzishwa kiholela na kuvitolea taarifa, japo si vyote, kwani ni vingi na bado tunaendelea kuvifuatilia. Katika hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hata idadi ambayo tumeitaja inapitiliza, maana viko vingi. Tumesaidia serikali kutoa ajira kwa wataalamu mbalimbali wakiwemo walimu, wapishi, walinzi, maafisa usafirishaji na wafanyakazi wengine. Tumefanikiwa kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wakati wa mchana pindi wazazi wawapo katika majukumu ya kujipatia kipato kwa kuhakikisha mazingira rafiki na salama kwa mtoto wakati wote wapo kituoni.
Wote tunajua madhara na athari zake, na tunajua kwamba vinavyo operate hivyo ni moja, mbili, tatu, it is a matter of time. No. Kwa hiyo nilitaka nilizungumza hilo ili mjue kwamba hivi vituo bubu vina athari kubwa ambazo kwa kweli lazima tuweze kufanya rectification. Sasa eneo la tatu ni maelekezo mahususi. La kwanza, sasa timu yetu ingie kazini, timu ya mganga mkuu wa manispaa, sio mpaka awe yeye, atateua watu wake wazuri kutoka pia ustawi na kadhalika. Na sasa siwezi nikataja hapa specifically ni nani na idara gani, lakini kwa sababu mtendaji mkuu wa wilaya yuko hapa, yeye ndio atakaa na maafisa ustawi wa jamii wa establish hiyo team leo, sio kesho. Leo, kwa sababu kesho nataka ingie kazini. Kesho tarehe 21 nataka ingie kazini. Nataka hii timu ifanye kazi, imalize kazi yake tarehe 30 mwezi huu. Itembee kwenye kila kituo, ifuatilie madokezo na maelekezo mbalimbali ya mdomo ama ya maandishi yaliyo kutolewa kila kituo, iandae bango kitita, yapi yametekelezwa, yapi hayakutekelezwa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pili, ivifikie hivi vituo bubu vyote. Sijasema ivifunge, nimesema ikaangalie hali yake. Na Dasi anajua vizuri mimi wanataka profiling. Mimi ni profiler. Kwa hiyo nataka profiling ya kituo. Kituo hiki kiko eneo fulani, msimamizi wake ni huyu, namba yake ya simu ni hii, ndio mmiliki wa hiki kituo, lakini msimamizi wake ni huyu, labda kina mwalimu, mwalimu anaitwa fulani na hivi. Kituo kiko kwenye mazingira 1 2 3, hakina magodoro. 4. Yaani kituo chako kinawekwa wazi sasa mbele yangu. Kwa hiyo nataka mpaka tarehe 30 hiyo kazi iwe imeshaisha.
Lydia Kwesigabo, mimi ni afisa ustawi wa jamii, niko ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga.
Leo tumefanya kikao kimoja kizuri na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Shinyanga, Mheshimiwa Julius Mtatiro pamoja na timu yake cha wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, lakini pia tulikuwa na watendaji wa kata pamoja na wenyeviti wa mitaa na viongozi wa kwa pamoja. Kwanza tufahamiane, kwa sababu tunatambua kwenye vijiji, mitaa pamoja na kata zetu ndipo hivi vituo vipo. Kwa hiyo lengo la kukutana ni pamoja na kufahamiana ili kuweza kuongeza usimamizi na uratibu kuanzia kule ngazi ya kijiji pamoja na mitaa. Na lengo kubwa lingine ni pamoja na kujengeana uwezo, kwa sababu tuna vituo ambavyo bado havijasajiliwa na miongozo inatutaka mmiliki anapokuwa anaendesha kituo lazima kiwe kina leseni ya uendeshaji ambayo inatolewa na Kamishna wa Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo lengo kubwa pia ambalo limetuleta hapa ni pamoja na kuambiana facts kwamba wewe kituo chako hakijasajiliwa, tunakupa muda ufanye utaratibu kisajiliwe, ili mwisho wa siku ule muda ambao umetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, basi tusije tukaanza muda ambao mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameutoa kwa vituo ambavyo havina usajili, kwa sababu kuendesha kituo bila usajili ni kosa, tunakwenda kinyume na sheria na taratibu za nini na miongozo iliyopo, kwa sababu wale watoto ambao unakuta uko nao kwenye kituo chako, kituo kinajiendesha bubu, wanaweza wakapata changamoto na mwisho wa siku wewe mwenyewe mmiliki ukaingia kwenye shida. Kwa hiyo ndio maana tumeitana hapa tukumbushane, na kupitia umoja wa wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana tunashirikiana nao, tuna huo umoja kuanzia ngazi ya
Kwa majina naitwa Nasoro Moke Warioba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu manispaa ya Shinyanga. Sisi kama wenyeviti wa serikali za mitaa kuhusu vituo vya malezi ya watoto vilivyoko katika manispaa yetu ya Shinyanga, baadhi ya vituo tunafahamu kweli ni vituo vya malezi ya watoto, na kuna baadhi ya vituo tulikuwa hatufahamu kama ni vituo vya malezi ya watoto, tulikuwa tukihisi kwamba ni nursery school. Lakini kwa kikao hiki ambacho tumekaa leo tumeelewa kwamba kipi ni kituo cha malezi ya watoto na kipi ni kituo cha nursery school. Kwa hiyo kuanzia leo kama wenyeviti wa serikali za mitaa tutaenda kusimamia vizuri vituo hivyo na kujua vituo ambavyo havijasajiliwa kama vituo vya malezi ya watoto ni kwenda kuvisimamia ili vifuate utaratibu, viendelee na malezi ya watoto, na zile zilizosajiliwa kama nursery, na hapo ni kuwashauri sasa wasitumie kama vituo vya malezi ya watoto.